Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema kwamba anahitaji silaha zaidi kwa ajili ya mapambano katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine kati yake na Urusi, licha ya kwamba kuna mpango wa kusitisha mapigano ambao umeandaliwa na rais ajaye wa Marekani Bwana Donald Trump. Hata hivyo, anasema kwamba Kiev inahitaji silaha zaidi kwa sababu hata kama kutakuwa na usitishaji wa mapigano, lakini ikumbukwe kwamba lazima iwe na silaha kwa ajili ya kujilinda zaidi. Wakati wa mkutano wake na waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius siku ya Jumanne, Zelensky alisisitiza kwamba vikosi vya jeshi vya nchi hiyo vinakabiliwa na uhaba mkubwa wa vifaa muhimu pamoja na magari ya kivita na mizinga badala ya wafanyakazi. Kulingana na Zelensky, kuhakikisha kwamba wanajeshi wote wana vifaa vya kutosha lazima kuchukuliwe kipaumbele kabla ya kupanua wigo wa kuandikishwa kama inavyoripotiwa na vyombo vya habari vya Ukraine. Anasema, tuna zaidi ya brigedi 100 kwenye uwanja wa vita na kila moja inahitaji kuwa na silaha za kutosha, lakini mara kwa mara tunakabiliwa na uhaba wa silaha, hasa katika magari ya kivita, mizinga na vifaa vingine muhimu, alisema, akisisitiza kwamba vitengo vingi vinatatizika kutokana na hitilafu za mara kwa mara za vifaa na masuala ya matengenezo. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu kuongeza idadi ya wanajeshi wetu, lazima kwanza tushughulikie suala la vifaa vya kutosha. Washirika wetu wana maombi haya yote, aliwaambia waandishi wa habari baada ya kukutana na Bwana Boris Pistorius, waziri wa ulinzi kutoka nchini Ujerumani. Hata hivyo, rais huyo wa Ukraine bado anaamini kuna uwezekano wa kufanyika mazungumzo, hasa baada ya ujio wa rais mpya wa Marekani Bwana Donald Trump. Maoni ya Zelensky yanakuja huku kukiwa na shinikizo la kuongezeka kutoka kwa wafadhili wa Kiev, hasa Marekani, kupunguza umri wa kuandikishwa kwa Ukraine hadi miaka 18 ili kuongeza idadi ya wanajeshi. Idara ya ujasusi ya kigeni ya Urusi SVR ilipendekeza wiki iliyopita kwamba Kiev inaweza hivi karibuni kufuata matakwa ya Magharibi juu ya wasiwasi kwamba ulinzi wa nchi hiyo unaweza kuanguka. Wanasiasa wa Ukraine pamoja na baadhi ya wanadiplomasia wamekisia kwamba Zelensky anashikilia hatua hiyo kama mpango wa mwisho wa mazungumzo. Rais mteule wa Marekani Donald Trump aliahidi mara kwa mara kufikia suluhu la mzozo wa Ukraine kwa mazungumzo katika siku moja baada ya kuingia madarakani, lakini amekiri kuwa huenda ikachukua hadi miezi 6. Mshauri wake wa usalama wa taifa Mike Waltz hivi majuzi alisema kwamba Kiev lazima itambue uhalisia wa eneo hilo na kusisitiza kwamba kuhusu suala la silaha inapaswa kuzungumzwa zaidi. Hata hivyo, bila kuona mstari wa mbele ukitulia ili tuweze kuingia katika aina fulani ya mazungumzo. Ikiwa wa Ukraine wameuliza ulimwengu mzima kuwa tayari kwa demokrasia, tunahitaji kuwa wote kwa ajili ya demokrasia, Waltz aliambia shirika la habari la ABC News siku ya Jumapili. Na anaendelea kusema zaidi kwamba na hakika wamepigana kwa ushujaa na kwa yakini wamechukua msimamo mtukufu na mgumu, lakini tunahitaji kuona uhaba huo wa wafanyakazi unashughulikiwa. Waziri wa zamani wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace pia hivi majuzi alimkosoa Zelensky kwa kujaribu kuwahifadhi vijana badala ya kukubali kuandikishwa kwa wingi kwa ajili tu ya kuendeleza mapambano dhidi ya Urusi. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, utaweza kufahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Mimi ni Adamu Hussein.